Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake siku ya leo. Leo ni siku ya 9 ya mwendelezo wa somo letu la mtendakazi pamoja na Mungu, somo la kazi ya utumishi, kazi ya huduma. Na sehemu hii ya 9 tutaangalia kwa habari ya mtendakazi pamoja na Mungu, yaani yule anafanya kazi ya utumishi, kazi ya huduma, lazima jicho lake au focus yake, kile anachokihubiri au kile anachokifundisha lazima kiwe kinazungumza kwa habari ya Yesu Kristo, habari ya Masihi. Kwa hiyo katika Biblia zipo jumbe za aina tofauti tofauti, zipo stori za aina tofauti tofauti, yako mambo mengi yanayoongelewa, lakini Yesu Kristo lazima awe ndiyo message, lazima awe ndiyo ujumbe mkuu katika kuichambua Biblia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Tunaona wakati fulani Yesu anazungumza na Wayahudi, anasema kwenye Luka sura 24 mstari wa 27, baada ya kuwa na sintofahamu wale Wayahudi, Biblia inasema Yesu akawafungulia Biblia, akawafungulia maandiko, akaanzia kuanzia Musa na manabii wote, akaanza kuchambua maandiko, mambo ambayo yanamhusu yeye mwenyewe, yale ambayo Musa aliyoandika katika sheria, katika Torati, na yale ambayo manabii walioandika yanayomhusu yeye, akaanza kuwachambulia, akiwafundisha na kuwafungua mioyo yao wapate kuelewa maandiko. Kwa hiyo katika Biblia ziko stori za mambo mengi, ziko stori za vitu vingi, lakini ujumbe ulio mkuu na ujumbe ambao Mungu amekusudia sisi kama kanisa au mwili wa Kristo watu wausikie, watu wa mataifa, ni ujumbe unaohusiana na Yesu Kristo, ni ujumbe wa wokovu, ni ujumbe wa msamaha, ni ujumbe wa toba. Tunaona Yesu Kristo akiwa katika mwili kabla hajafa na kufufuka na kupaa, na hata baada ya kufa, akati ameuvua ule mwili wa kuharibika na kuvaa ule mwili wa kutokuharibika, ule mwili wa utukufu, alikuwa akiwatokea wanafunzi na watu wengi ndani ya zile siku alizokuwepo kabla hajapaa. Biblia inasema alikuwa akiwasisitiza wahubiri, wafundishe kwa habari ya ujumbe unaohusiana na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama ni mabalozi, kama ni watendakazi pamoja na Mungu, watendakazi pamoja na Kristo, ni kuhubiri kazi ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni Kristo ndani ya mwamini. Ufalme wa Mungu ni neema ya wokovu inayoingia ndani ya mtu kwa kuzisikia habari njema, habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema kuna Yohana sura 14 mstari 12, anasema yeye atakayeniamini, yoyote atakayeniamini, hizi kazi ninazozifanya, anazungumza habari hizi akiwa katika mwili, kwamba yoyote atakayeniamini atazifanya hizi kazi kubwa zaidi ya ninazozifanya mimi. Kwa hiyo Mungu ameweka ile hali ya ukubwa wa kufanya kazi kwa ukubwa. Yesu Kristo alifanya huduma ndani ya miaka 3.5 hapa chini ya jua, miaka 2000 iliyopita. Lakini sisi tumepewa pendeleo la kufanya kazi kwa ukubwa kwa miaka mingi, kupatanisha nafsi za watu, kuambia watu habari za Yesu Kristo na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Amesema kwenye Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20, amesema ametupa jukumu la kuwafanya mataifa, watu wasiomjua Mungu, kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo kwa kuwafundisha sio habari zetu, sio habari za dini wala madhehebu yetu, kwa kuwafundisha habari za Yesu Kristo. Na tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 14 hadi 42, tunaona lile kanisa la awali wale 120 baada ya kukusanyika kule Yerusalemu chumba cha juu, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, uwezo wa Mungu, tunaona Petro na mitume wengine walisimama kwa siku moja wakahubiri habari za Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo, habari ya ufufuo wa Yesu Kristo na habari ya kazi ya msalaba. Na tunaona watu walioisikia ile habari waliipokea ile message, walipokea ule ujumbe, na watu zaidi ya 3,000 waliweza kubadilishwa na wakafanya kuwa ni wana wa Mungu na wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni habari pekee inayohusiana na Yesu Kristo ndiyo ina uwezo wa kubadilisha watu Na kufanyika kuwa familia ya Mungu na kupokea uwezo wa Mungu na neema ya wokovu. Ni habari inayohusiana na Yesu Kristo ndiyo inaweza kuleta ondoleo la dhambi la kuwatoa watu chini ya vifungo vya dhambi na vifungo vya laana. Mtume Paulo anaandikia kanisa la Warumi na anaandikia kanisa la sisi, mimi na wewe, kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, anasema Injili ni uweza uletao wokovu, uweza wa kutubadilisha sisi na kuleta wokovu na maisha yetu na kuleta mabadiliko. Ni uweza unaotokana na habari njema za Injili, habari za Yesu Kristo. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7, Biblia inasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu, jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Baada ya neno la Mungu kuenea, baada ya neno la Mungu kuenea na kusambaa kwa kuhubiriwa na kwa kufundishwa, watu wengi walipokea lile neno la Mungu na watu wengi walimwamini Yesu Kristo. Lazima awepo mtu wa kuisambaza kwa kuifundisha na kwa kuihubiri Injili ya Yesu Kristo ili watu waweze kuipokea. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinachohubiriwa na kufundishwa hivi leo tokea kanisa la awali chenye kuleta mabadiliko na kuleta tengeneza familia ya Mungu ni Injili ya Yesu Kristo, ni Injili ya ufalme wa Mungu. Tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 2, walihubiri na walifundisha habari za ufufuo za wafu. Mitume wa kanisa la awali wafanyie kuwa ni kigezo au kielelezo cha sisi kuwafuata kile ambacho walichokifanya na kikaleta matokeo, na sisi leo tunapaswa kukifanya. Ziko habari nyingi, ziko story nyingi, ziko jumbe nyingi ambazo haziwezi kuleta ufufuo, haziwezi kuleta uhuisho wa nafsi za watu, haziwezi kuwapatanisha watu na Mungu. Lakini tunapohubiri habari za ufufuo na kuacha story nyingine, habari za kibinadamu na ubinadamu na madhehebu na dini zetu, ndio tutaweza kuleta matokeo kama kanisa la awali lililofanya. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 42 tunaona wakiwa nyumbani na wakiwa hekaluni, kila siku walihubiri kuwa Yesu Kristo ndiyo Bwana. Walihubiri kuwa Yesu ni Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4, wa 5 na 12 tunamwona Filipo aliwahubiria kwamba Kristo, aliwahubiria Kristo habari njema za ufalme wa Mungu. Tunaona pia Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 36 tunaona habari ya amani, walihubiriwa kwa habari ya amani kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Na Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 20 tunaona watu wa Kipro na Kirene walipofika Antiokia waliwahubiria Wayahudi habari za Yesu Kristo. Watu wote hawa hawakuhubiri hekima za kibinadamu, hawakuhubiri mambo yao, hawakuhubiri maisha yao, walihubiri habari za Yesu Kristo, amani ya Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 5, walipofika Salami walihubiri neno la Mungu kwa Wayahudi kwenye masinagogi. Na pia Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 32, 33, 38 walihubiri habari za ahadi za mababa zao, zile ahadi ambazo mababa walizopewa katika Agano la Kale kwa habari ya neema ya wokovu. Walihubiria hizo habari za ahadi, na walipozipokea zile habari wakabadilishwa na neema ya wokovu ilikuwa juu ya maisha yao. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 7 na 21, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 10 walihubiri injili ya Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 7 na 3 tunaona Paulo na Barnaba wakiwa Antiokia walifundisha na wakahubiri neno la Bwana. Hawakuzungumza habari zao wala hekima zao. Kwa hiyo tunaona pia Matendo ya Mitume 17 mstari wa 3 na 18 23 waliweza kuzitangaza habari za kwamba Yesu ni Masihi, ni Masihi. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 24 27 waliweza kulitangaza kusudi la Mungu kwa watu wakalisikia. Na Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 23 waliweza kutangaza nuru kwa Wayahudi na watu wa mataifa mengine. Kwa hiyo chochote sisi kama ni watendakazi pamoja na Mungu, chochote tunachokihubiri na kukifundisha, tunapaswa kuzungumza habari zinazohusiana na Yesu Kristo. Kwa maana Yesu Kristo asema Roho Mtakatifu yule msaidizi atakapokuja ndani yenu Atanishuhudia mimi, atamshuhudia Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliyoko ndani yetu anapaswa kumshuhudia Yesu Kristo na sio kushuhudia habari nyingine. Kwa hiyo kokote ulipo wewe, kama ni mtendakazi pamoja na Kristo, unachunga kundi, Roho wa Mungu amekuamini na kukabidhi kama ni mtendakazi, kama ni mwangalizi, unapaswa kinywa chako unapohubiri, unaponena, unapoomba, unapofundisha, lazima watu wamsikie Yesu Kristo. Lazima Kristo aumbike, aonekane ndani ya mioyo ya watu. Mimi nakupenda sana, tukutane tena kwenye sehemu ya 10. Majina yangu naitwa Apostle Daktari